Bwana Yesu asifiwe sana, shujaa Bwana. Huu ni wakati mwingine mwema ambao Mungu ametupatia. Mimi siku zote nina furaha kukuletea wewe habari za Mungu ambaye anakuwazia mawazo mazuri. Najua Mungu anakupenda, ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ndio maana kila siku anakufundisha neno lake, makusudi uelewe ni nini haswa zilizo haki zako, na ukishajua haki zako sasa unaweza kuzidai. Neno linasema katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu tunayeongelea habari zake, Mungu mwenye nguvu zote, muumba mbingu na nchi, yeye sio mwanadamu. Iwapo amesema jambo, yeye ni lazima alitekeleze. Tunafahamu ya kwamba ahadi za wanadamu sio za kutegemeka, sio za kuaminika. Muda mwingine anakuambia nitafanya jambo hili, lakini mazingira yakibadilika hawezi kufanya hilo jambo. Inawezekana wakati mwingine anayo dhamira nzuri, lakini mazingira yamebadilika. Mtu alikwambia jana nitakukopesha hela kwa ajili ya mahitaji yako, lakini yeye mwenyewe anakutana na changamoto. Anapokutana na changamoto hawezi sasa kutimiza ahadi yake kwako. Si kwa sababu hataki, ni kwa sababu yeye pia anayo changamoto, lazima itatue. Kwa hiyo ahadi za wanadamu zinaweza zikabadilika. Wengine ni kweli wanakuwa waongo. Hii ni kuonyesha kwamba wanadamu wanatofautiana, lakini ahadi zao sio za kutegemeka. Ila Mungu sio kama mwanadamu, ahadi yake ni ya kutegemeka. Lolote lile ambalo Mungu amesema juu ya maisha yako, nataka nikuhakikishie kuwa yeye atalitimiza. Yeye sio yule wa kusema uongo, yeye hadanganyi. Biblia inatuambia kuhusu baba yetu wa imani, Baba Ibrahimu. Mungu alimwambia kipindi anamtoa katika mji wake kule kwa baba yake, anamwambia ya kwamba Ibrahimu, toka huko kwa baba yako, na mimi nitakupeleka sehemu ambapo nitakupa nchi yako na nitakupa uzao. Ukiangalia kipindi kile Ibrahimu alikuwa hana nchi yake yeye mwenyewe. Ukiangalia Ibrahimu alikuwa hana mtoto hata mmoja. Japokuwa yeye na mke wake Sara umri ulikuwa umekwenda, lakini kiukweli walikuwa hawana mtoto. Na Mungu anawaambia kwamba niamini, nifuate, mimi nitakupeleka sehemu ambapo itakuwa ni urithi wako na nitakupa watoto wengi. Hili ni jambo ambalo kwa wakati ule kwa Ibrahimu kuamini inawezekana ingekuwa ngumu. Lakini unajua kitu, Ibrahimu alithubutu kumwamini Mungu. Mazingira yaliyokuwepo yalikuwa yanapingana na ahadi inayotolewa, lakini Ibrahimu alikubali kumwamini Mungu licha ya mazingira. Na ndio maana leo hii tunasoma habari zake, Ibrahimu ni baba wa imani. Mimi sijui unakutana na changamoto gani. Najua tu ya kwamba ni jambo ambalo limekuumiza, ni jambo ambalo limekusumbua, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine inawezekana limekuwa likikuvunja moyo. Lakini nataka nikukumbushe, lile ambalo Mungu alisema juu yako litatimia. Inawezekana ni kuhusiana na huduma, labda ni kuhusiana na mahusiano, au ni kuhusiana na afya, au ni uchumi, ni moja au jingine. Lolote lile ambalo Bwana alisema juu yako litatimia. Yeye sio mwanadamu atasema uongo. Ibrahimu tunaona alitoka katika uhuru wa Kaldayo kwa baba yake, akatoka akaenda katika nchi ambayo Bwana alimpeleka, na alipofika kule kweli Mungu alitimiza ahadi yake. Mungu akambarikia kwa mtoto Isaka na hata baadaye akapata watoto wengine. Tukiangalia kwa baba yetu Isaka tunaona vivyo hivyo. Mungu alimwambia ya kwamba hapa ulipo Gerari kuna changamoto ya kiuchumi, kuna ukame ndio, lakini usipandishe kwenda Misri, mimi nitakubariki hapo hapo. Na kweli Isaka aliliamini neno la Mungu na Mungu akambariki. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo na kwa mashujaa wengi wa imani ambao tunasoma katika neno la Mungu. Mungu anaposema jambo, inawezekana kwa wakati ule mazingira yasikubaliane na lile neno. Inawezekana likachukua muda kutekelezeka, inawezekana lisichukue muda. Mimi kiukweli siwezi kuelezea mpango wa Mungu katika muda gani nachukua. Ila ninachoweza kuelezea ni kwamba lile Mungu aliloahidi juu ya maisha yako atalitimiza. Endelea kuliamini, endelea kuamini neno la Mungu, na yeye atahakikisha kila ahadi anaifanya kuwa hakika na kweli maishani mwako.